Waje. Kwa wewe ulipomuona Okello, Pacome na Yanga kwa ujumla, weekend unaona kutakuwa na rangi gani pale Zanzibar?
Yanga anaenda kushinda hii mechi, anaenda kushinda hii mechi.
Yanga, kwa nini Yanga anaenda kushinda? Unaona nini? Au unaona vitu gani ambavyo vinakupa ushahidi?
Quality, Yanga wanacheza vizuri, hata mechi waliofungwa hawakucheza vibaya. Ilikuwa ni baada ya mwalimu kufungua patterns za ulinzi akawapa Ahli chance ya kufunga. Alifanya mabadiliko, nafikiri kwenye substitution ni kamari kwenye substitution, lakini mwanzoni wakati anacheza na walinzi wengi nyuma walikuwa wamemzuia sana Mwarabu, hakuwa na uwezo wa kupita. Kwa hiyo Zanzibar naiona Yanga ikienda kufanya vizuri. Kwanza mwalimu amewapumzisha wachezaji saba waliocheza na Ahli walioanza kuanza leo, na kama Yanga wangefungua booster kama kawaida yao hapa KMC, Dodoma angeweza kula hata goli 5. Yanga amecheza kwa intensity ya chini sana leo, na si kwa bahati mbaya. Game plan, una mechi na Ahli ni lazima utunze energy yako, na ndio maana akabadilisha wachezaji wote wale saba akawa wako nje. Kwa alikuwa anajua kwamba weekend anakwenda kucheza na Ahli, big match ambayo unahitaji 100% ya mchezaji kutumika. Ni kama ile mechi ya Yanga na AS FAR Rabat, ni mechi ambayo unahitaji mchezaji afanye kazi kwa 100%, full energy. Ahli ukizembea, wakikuweka goli, wale wakianza kulinda, kaka, unaweza ukahangaika nacho hicho mpaka dakika 120 na usichomoe. Ni wagumu sana wanapopata goli. Kwa hiyo I hope Yanga anakwenda kutengeneza plani nzuri, wanao uwezo wa kuifunga Ahli Zanzibar, na mimi imani yangu inaniambia kabisa Yanga anakwenda kushinda hii mechi. Amini nakwambia.
Duke Abuya kwenye eneo ambalo wakati ligi inaanza Yanga alikuwa anahisi kama Aucho aliimbwa sana, lakini taratibu Duke Abuya kama anafukia mashimo hivi kama mdogo mdogo hivi ndio anaanza kulitawala na iko na Damaro sasa hivi. Duke Abuya unamzungumzaje Starman kutoka nchini Kenya?
Aucho, Dr. Khalid Aucho ni Aucho. Quality alikuwa nayo, mchezo anaocheza Aucho ni tofauti na Duke Abuya. Kila mtu ana ubora wake, kila mtu ana weakness zake. Kuanza kusema amefikia gap la Aucho utakuwa ni uongo kuzungumza namna hiyo, but kwa nafasi yake anafanya vizuri mno, na ameongezewa mtu mwingine wa kazi, Mohamed Damaro Camara. Ana nguvu, ana maarifa, anaweza kapambana kwenye ile physical battle, mwili kwa mwili anaweza kufanya, anacheza mpira wote unaotaka wewe, njoo unavyokuja tutacheza, ndivyo anavyocheza Damaro. So Duke Abuya kwenye kiwango bora sana. Anapocheza Duke Abuya na Damaro, maanake Damaro anafanya kazi kubwa side ya defensive, anampa nafasi Duke Abuya kupandisha timu. That's why unaona kwenye zone ya 14 Duke anaingia sana na kwenye mashimo anajaribu kuingia na kuwa karibu na goli. Ni furaha anayoipata kwa sababu nyuma yake kuna mtu wa kazi. So ni kipindi ambacho atang'ara mara tatu yalivyokuwa kawaida. Bonge la midfielder, bonge la mchezaji, na of course kila mtu anatamani kuwa na mchezaji wa kiwango chake. Una enjoy kuona kazi anavyoifanya.
Goli la mwisho nikumalizie. Goli la Dodoma leo.
Naam.
Naona Sinki na Baka ni kama walipoteza mawasiliano.
Sio mawasiliano.
Mnara hukusoma vizuri, wakaparamiana, mali imedondoka hapa.
Nafikiri kosa limeanzia kwa Pacome Zouzoua.
Mtu akasema kosa limeanzia, tusimulie.
Pasi yake alikosea, akawapa nafasi Dodoma kwa attack. Unajua unapocheza na walinzi watatu, watu wakija kufanya counter attack ni rahisi sana. Dodoma alifanya pressing, Pacome akashindwa kucheza vizuri, akawa na comfortability kama kawaida. Kilichokuja kutokea akafanya kosa, wale jamaa wakachukua mpira akapita katikati, na kwenye mtu akipita kwenye line ya watu wawili, wote si mnataka kumzuia, wote mnataka kucheza mpira kwa sababu ni tukio la sekunde, ni rahisi sana kugongana na Duma yule William Edgar, ni mtu anakimbia, akapita kwenye njia, composure nzuri, akamchambua Diarra, chuma ikakaa kambani. Goli zuri mno limefungwa sana sana sana.
Goli nzuri sana eh? Sana. Bwana mimi nyuma.